Yes, bwana, inakuwaje?
Safi kabisa.
Kama kawaida.
Bomba.
Kutoka Machalo wewe ni nani?
Mimi ni mratibu pia ndo kocha wa Machalo Football Club.
Okay, bwana, nyie ndo mabingwa wa mashindano ya mwisho ya ABT Super Cup. Haya mashindano leo ni kikao cha pili na tumeona draw imechezeshwa huko ndani. Una nini cha kusema kwenye hiki kikao cha pili na draw iliyochezeshwa?
Cha kwanza kuna hichi kikao, nipende kuipongeza bodi. Kikao kimeanza vizuri na kimeisha vizuri na kila timu imeweza kujua inakutana na mtu gani. Kwa hiyo nataka niziambie timu zote tu zikajiandae kwa ajili ya kuja kushiriki mashindano.
Machalo mmekuwa mkizungumziwa sana kwamba nyie ni tishio kwenye mashindano haya. Ni kwa sababu gani unahisi kwamba nyie mnaonekana tishio sana kwenye mashindano haya?
Sisi sio kwamba tishio, yani unajua mpira una njia zake na ili uzifikie unahitaji uinvest. Kwa sisi tumetoka kama mtoto, yani tumekuwa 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 mpaka tulipo hapa. Sisi mpinzani wetu tunaenda kukutana naye waga hatumchukuli kama underdog kwetu. Sisi tunaamini kila mtu tunaenda kucheza naye ni mtu sahihi na anastahili kutupa sisi ushindani.
Nyie kama Machalo mnawazungumziaje Mapogolo ambao ndio mtakutana nao kwenye raundi ya kwanza?
Timu ya Mapogolo kwetu sisi kwanza ni timu mpya, hatujawahi kukutana nao mashindano ya aina yoyote. Kwa kama ni timu mpya lazima na sisi pia tujipange kujua mpinzani tunaenda kukutana naye hatumjui na yeye pia hatujui. Yawezekana sisi tunamfahamu kwa kumsikia jina Mapogolo, maana hatujawahi kumuona akicheza. Yawezekana yeye ameshapata bahati ya sisi kutuona tukifanyaje tukicheza, kwa sababu tumeshiriki mashindano ni mengi. Kwa Mapogolo sisi tunasubiria tarehe ya mechi tukaenda kukutana nayo, ikishatoka lazima ni mechi ambayo tuje kwa tahadhari kubwa ya kumheshimu mpinzani na pia kuja kujitahidi kuondoka na matokeo kwenda hatua inayofuata, kwa sababu haya mashindano ukishafungwa mechi ni umetoka. Na kama umetoka hii mechi ya kwanza kuna nyumbani na away. Kama kuna nyumbani na away, ndajitahidi sana mechi ya kwanza niweze kuimaliza ili ninapokuja kucheza mechi ya pili niwe nimejipunguzia mimi mzigo.
Milioni 10 tunayo.
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tunayo.
Asante.